Hiyo ni tabia nzuri ya mbaya?
Nzuri.
Nzuri, si ndio? Vipi mtu mwingine asubuhi atashapiga chips mayai mbili mapema tu asubuhi na hafanyi mazoezi na kila siku anaamka amechelewa. Hiyo tabia vipi?
Baya.
Mbaya, si ndio? Well, my friends, moja ya tabia njema ni kusoma vitabu. Na kusoma vitabu imeonyesha kwamba ni moja ya tabia yenye nguvu kweli.
Mm.
Na ukikeep kama habit ambayo ni lifetime, inakufanya uwe unakua kila wakati. Unajua watu wengi wana stuck baada ya kustop kulearn. Yaani anafikia mahali anakuwa kama vile kansa kazi yake ameshaizoea. Mambo yale anayofanya yanajirudia. Kwa hiyo anakuwa hakui tena. Yaani hakui. Lakini kukua si tu kwa umri huu, na ndio maana unaweza kukuta mtu ana miaka 55 lakini anakuwa bado. Yaani ubongo wake anazidi kuongeza knowledge. Na ndio maana kuna mtu mwingine akistaafu, unaweza kukuta akistaafu anatajirika baada ya kustaafu. Kwa sababu yeye alikuwa anaendelea kujifunza na baada ya kumaliza kustaafu akaanza kufanya mambo yake mengine makubwa tu sana. Kwa hiyo are you ready to read books?
Yes.
Unajua wenyewe almost 90% hapa ni wazazi. Ukitaka watoto wako wawe wasoma vitabu, wewe kama mzazi onyesha mfano. Ukiwa nyumbani penda kushika vitabu. Watoto wanakuiga. Wakikuona watoto umeshika kitabu, yani unakuwa umetuma ujumbe mkubwa sana na unaweza usijue kwamba akakuona mtoto mdogo wewe umeshika kitabu hivi, akakuona several times, anaanza kukiassociate hicho kitu ni cha muhimu sana. Lakini kama wewe usome vitabu na waambia tu watoto wasome, inakuwa kazi sana. Kama muda mwingi unakuwa umeshika remote, unabadilisha badilisha, saa 2 kuna tamthilia gani? Shangazi, wewe unafuatilia tamthilia gani? Unafuatilia tamthilia yote? Sister je?
Sijui mimi zaidi ya taarifa ya habari.
Taarifa habari unafuatilia. Ah, hiyo humisi.
Taarifa ya habari ikifika kama niko nyumbani lazima nishike remote.
Eh. Kazi hapo jamani. Ili ujue kinachoendelea, si ndio?
Eh.
Sasa kusoma vitabu pia inabidi kuweza kupata vitabu vizuri vya kukusaidia. Unajua kwa mfano kitabu hiki, nani amekisoma hiki kinaitwa Eat That Frog? Kitabu cha Eat That Frog ni kitabu maalum kinachosaidia watu kuepuka tabia ya kuahirisha vitu. Kuna watu wana tabia ya kupanga kitu lakini anaahirisha sana. Yaani unajua kuahirisha pia inaweza ikawa tabia.
Mm.
Yaani anaweza usijue kwamba kumbe wewe unapanga unaahirisha. Unapanga unaahirisha. Kwa hiyo unajikuta kwamba una mambo mengi rukuki ambayo ulikuwa umepanga kufanya lakini haufanyeje? Haufanyi. Sasa hiki kitabu kinakuwa kina encourage kujenga habit ya kuweza kutekeleza. Lakini pili ni kitabu kinachokufundisha jinsi ya kutunza muda. Time management. Na kinakusaidia pia kuweka kitu kinachoitwa priority. Unaona? Kina encourage kuweza work from the list. Kama mfano kama leo hii ni muda huu wa asubuhi. Ukiwa na karatasi yako anza kujiuliza hivi siku ya leo nataka nifanye nini? Andika mambo yako yote kwenye list. Alafu chagua yale ya muhimu ndio anza nayo. Ukifanya hivyo vile vyote vya muhimu utavifanya, alafu vile vitu ambavyo sio vya muhimu utavifanya kuwa vya mwisho. Na muda ukiisha haina shida kwa sababu hata kama mtihani, kipindi cha mitihani tulikuwa tunaangaliaga maswali yenye marks nyingi ndio tulikuwa tunafanyaje? Tunaanza nayo. Hata kwenye maisha kuna mambo yenye marks nyingi. Alafu usipokuwa makini ni kwamba yale yenye marks nyingi huwaga kama yaonekani kwa emergency. Yale yenye marks ndogo ndio yanaonekana kuwa emergency. Na unataka uanze na vitu vionekana kama ni dharura. Kumbe vyenye dharura mara nyingi pengine unaweza kuamua kuachana navyo tu. There are important things and the important things and the just emergency things. Na ndio maana ukisoma kitabu kama hiki, ukasoma kitabu kingine kinachosema The Seven Habits of Highly Effective People, hiki kitabu kinafundisha mambo ya kuchunguza vitu vya muhimu na visivyo vya muhimu. Kuna graph kabisa amepangia kule ndani vitu fulani fulani. Nikuhakikishie kwamba ukifocus kwenye vitu vya muhimu, hata iwe issue ya uchumi. Issue ya uchumi kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, vingine vinalipa na vingine havifanyi, havilipi na vinatumia hela. Kwa mfano mtu ana labda watu wawili, kila mmoja ana hela milioni 25, kila mwingine ana milioni 25. Yule mwingine ana milioni 25 ana kiwanja kake mahali akaamua kujenga kajumba akapangisha. Sawa. Akawa anapata shilingi 200,000 kwa mwezi. Alafu mwingine hiyo hiyo milioni 25 anaichukua, anaweza kanunua nini kwa mfano ambacho kinakula hela?
Kiwanja.
Anaweza kanunua kagari katamu sana, si ndio? Kale kagari kanakuwa kanakula hela kila siku. Sawa jamani?
Mm.
Inawezekana hiyo milioni 25 imekopwa benki.
Kwa hiyo benki kule inabidi uwapelekee hela yao kila mwezi. Ila na gari na yenyewe inafanyaje? Ina demand, inakula hela. Sasa inategemea kama una chanzo kingine cha fedha. Lakini kama chanzo ni hicho hicho, labda mshahara, ule mshahara unakuwa umeshafanyaje? Umeshapungua. Na gari inakula mafuta. Kwa hiyo tukienda kwenye upande wa mwingine, yule jamaa aliyewekeza labda anaingiza ameipangisha ile nyumba labda pia labda analipa 250,000. Alafu akamwambia benki tuletee shilingi 200,000. Kwa hiyo akiitoa ile 200,000 inabaki shilingi ngapi jamani? 50,000. Baada ya muda ile deni linaisha. Alafu ya asset inabaki. Ile inawezekana kwa muda fulani alijinyima akaonekana wa kawaida sana yule mtu, kwa sababu alifanya vitu vingine havionekani. Kwa hiyo ndugu zanguni, hivi vitu vimeandika yote ninayosema. Yaani vinafundisha baada ya muda fulani watu watakuona mjanja. Kumbe wewe umejifunza. Umeona? Kwa hiyo hii ni moja ya kitabu ambacho kinakupa uwezo wa kufahamu. Lakini kwenye upande wa savings, utakujifunza vizuri masuala ya kusave fedha. Ni kitabu hiki hapa kinasema The Richest Man in Babylon. Hiki kitabu kinasema kila hela unayoipata jitahidi sana uchukue kidogo weka pembeni. Kabla ya kutumia, chukua kidogo weka pembeni. Ikiwa shilingi 10,000 una uwezo wa kusave 2,000. 10,000 inaweza kaonekana kama ni ndogo, lakini kimsingi ni kwamba ukijenga habit ya kusave unaweza kutoa shilingi 2,000 kwenye 10,000. Labda imeingia kwenye M-Pesa, wewe ukatransfer ukapeleka kwenye Empower. Sawa? Alafu inabaki 8,000, alafu unapanga matumizi. Mwingine anataka atumie kwanza, itakayobaki ndio asave. Vipi? Huwa inabaki ukianza kutumia. Hela inabaki.
Haibaki.
Hela ina tabia moja. Kadiri inavyoongezeka na matumizi yanaongezeka. Na ndio maana unaweza kukuta kama mwingine ana 500,000 mshahara wake, mwingine ana milioni 3, lakini wote zinafanyaje hizo hela? Zinaisha. Kwa sababu matumizi yao yana change. Ile shilingi 20,000 kwa mtu anaweza kuiona ni ndogo, lakini mwingine 2,000 kwake anashinda siku nzima. Unafundishwa kucontrol matumizi. Weka orodha ya matumizi. Yaangalie, hivi matumizi yote ya muhimu kweli haya? Hivi kwa nini mengine si ya cancel? Yaani kuna mambo mengi sana ambayo tu yana consume. Lakini huyu bwana pia amefundisha umuhimu wa kuwekeza, kwamba ile hela uliyosave basi iwekeze pia. Ianze kuzunguka. Ianze kuzunguka. Ilikuwa ni mtoto, mtoto anarudi na wajukuu. Wajukuu wanarudi tena, wanarudi na vitukuu, si ndio? Kidogo kidogo hivyo hivyo. Na ndio mambo haya ambayo watu wamejifunza, na wale ambao wana master hiyo kitu inawasaidia sana. Kidogo kidogo. Yaani kila mfanyakazi ana access na mkopo. It's very easier ku borrow. Ila issue tu ni kwamba jamani, kitu kinachoitwa skills. Mentor wangu aliniambia it is not money that makes you rich, it is the skills that will make you rich. Sawa? Knowledge. Na ndio maana wanasema knowledge is power. Si ndio jamani? Yeah, knowledge is power. Lakini pia kuna skill ambayo inaweza kukusaidia kwenye masuala ya public speaking. Unajua speaking ni moja ya skill muhimu kwenye maisha. Na hii speaking inaanzia kwenye familia pia. Ukiwa mzuri kwenye communication, hata mahusiano nyumbani yanakuwa ni mazuri. Yaani kuna vitu vidogo vidogo unaweza kuwa visolve kwa communication peke yake. The way you communicate with your kids, the way you communicate with your husband, with your wife, mambo yanakuwa yako vizuri sana. Kuna mtu nilimpa hiki kitabu baada ya muda fulani akanitafuta, akanishukuru. Akasema, "Brother, nakushukuru sana, nyumbani tuna raha kweli siku hizi." Nikamwambia, "Nini tena kimetokea?" Akaniambia, "Mimi nilikuwa na tatizo moja, nilikuwa na shida ya usikivu. Yaani walikuwa na tabia moja, kipanda huyu naye anapanda. Umeona? Kumbe akajifunza the power of listening. Tuna masikio mawili na mdomo mmoja. Kwa maana kwamba tusikilize mara mbili kuliko kufanyaje? Kuna watu wamechanganya, wanaongea mara mbili kuliko kufanyaje? Yaani moto unawaka, wanasema ni moto. Hii kitabu kinakufundisha pia kuengage. Nyinyi ni wafanyakazi mnafanya presentations. Lakini pia unajua ukiwa na power ya kuongea mbele ya watu, hata wakitaka kufanya promotion, unafikiri nani anayepewa? Yule anayeweza kushare vision au yule ambaye anakaa kimya anajificha nyuma? Yule ambaye anaonekana kama kiongozi anaweza akasimama akaongea, si ndio? Na kuna baadhi ya watu wanapata uteuzi kwenye vikao tu. Yaani unasimama kwenye vikao vya muhimu na share ideas, watu wa muhimu wanauliza huyu ni nani? Mama unaitwa nani?
Mary Magayane.
Mary Magema. Unaona eh? Anasema huyu ni Mary anatoka Makongo. Anatema madini sana. Wanaweka note. Baadaye unaitwa wizarani. Sasa tunakupa kitengo. Kumbe wewe unatuliaga muda fulani unajisomea unatafuta madini. Unajua wanasema hivi, dhahabu nyingi zimechimbwa kichwani kuliko ardhini. Yaani dhahabu nyingi zaidi zimechimbwa kichwani kuliko wapi? Ardhini. Na ndio maana ukienda kuangalia ma top 10, yani matajiri duniani, top 10 yote, hakuna tajiri anayechimba dhahabu au nani? Au almasi. Hayupo. Yaani ni matajiri wa kutumia tu akili, teknolojia na nini basi.
Na ndio maana Mwingereza anakuambia ninyime chakula ili usininyime kitabu. Ukienda kwenye usafiri wa public utakuta wanasoma vitabu. Basi unakuwa. Na ambao mmesafiri safiri mmeshaona hata kwenye ndege wanasoma vitabu. Wakati huo Mswahili yeye yuko busy kutoka Mwanza mpaka nani? Mpaka Dar es Salaam. Diamond ameachika. Kisimbuzi cha sensa kimeibiwa. Yaani vitu vingi ambavyo vitu ambavyo unakuta haviadi value, si ndio? Yaani muda ni mali. Muda ni mali. Jamaa yangu mmoja akawa kutoka Australia anaenda Marekani, akasema nitapata masaa 12 ya kusoma. Yaani ule muda ameshauweka kabisa kwamba muda huu nitafanyaje? Nitajisomea vitabu. Kwa sababu watu wanajua kabisa muda ni mali. Hivi kwa mfano, unaweza kuwa unatembea na hela kila sehemu unatupa hela njiani. Hauwezi. Lakini kwa sababu muda hatuangalii kama ni mali, tuna waste sana. Tuna waste sana. Kwa hiyo mimi ni encourage pia kitabu hiki tuweze kuhakikisha kwamba tunakisoma. Asante mama, karibu sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri sana. Karibu tuko kwenye zoezi la kuhamasisha usomaji wa vitabu. Sasa hao watu mnawajua? Dada, unafahamu hao watu wawili hao? Hawa. Unaona? Huyu nani huyu? Donald Trump, eh? Yes. Mnafahamu Donald Trump? Wote tunamjua, eh? Huyu bwana alikuwa ni rais wa Marekani. Alipotoka yeye, ndio akaja nafikiri huyu aliyepo.
Mm.
Huyu bwana wakati anagombea urais nafikiri alikuwa na miaka kama 70 na kitu hivi. Miaka karibia 78. Ndio akagombea urais. Ana ndoto. Halafu kuna watu hapo miaka 55 unasema nimezeeka jamani. Nimezeeka. Ushawahi kuwasikia mtu anasema amezeeka?
Mm.
Yaani bado ni kijana kabisa. Yaani unajua maisha haya usijizeeshe, tengeneza mandoto. Moja wapo ya njia ya kujiamsha ni kutengeneza ndoto mpya. Tafuta dream ambayo inakudrive, inakufanya uwe na nguvu za kuamka mapema asubuhi kuamua kutengeneza kitu. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaamua leo hii anaanza kusoma degree. Mimi niwaambie kwa mfano nyinyi mlioko kwenye ajira, mojawapo ya ujasiriamali ni kupanda level kwanza. Kwa hiyo kama uko kwenye ajira na umekubali kuwa kwenye ajira, kwa nini usipande level? Hata maarifa, tafuta elimu zaidi. Unajizidi kujitengeneza, si ndio? Elimu siku hizi ni unaweza ukajisajili Open University pale, ukasoma masters ya masuala ya uongozi. Huko kazini hapa hapa. Baada ya muda unakuona tu na joho, yani unaingia hapa anashangaa. Shangazi wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Ni sana mnamuona na joho tu anakuja hapa na surprise. Kumbe alikuwa anapiga kimya kimya akirudi nyumbani Open University, si ndio? Sasa huyu bwana Trump yeye anaamini katika kwamba usiwe mtu wa kukata tamaa. Never give up. Yeye mwenyewe ni mzee wa makombola, lakini na yeye pia anapiga sana makombola, si ndio? Lakini ni tajiri kweli kweli jamaa, linafundisha mambo ya biashara. Ukisoma hiki kitabu huwezi kukosa kitu. Ukiwa na kijana wako yuko chuo, mpe kitabu asome, hawezi kukosa kitu. Ukimpa hela labda ndani ya wiki moja hana tena. Ila ukimpa kitabu akachukua point, ikakaa kichwani maisha yake yote. Na ndio maana kuna vitu vyenye thamani afu havionekani. Kule South Africa majuzi kati kulikuwa na mambo ya kuvunja vunja vitu, kulikuwa na vurugu nyingi. Maduka yalikuwa yanavunjwa ya TV, ya simu, watu wanaiba. Ila maduka ambayo yalikuwa hayavunjwi ni maduka ya vitabu. Yalikuwa salama. Kwa sababu watu wanajua kwamba vitabu tuibe tupeleke wapi, si ndio? Lakini kuhakikishia yale maduka ya vitabu ndio yana thamani kuliko maduka yanayouza TV, yanauza simu. Hiyo ndio. Na ndio maana vitu vyenye thamani havilipiwi. Chukulia kwamba hata hewa hii. Sasa hivi hapa tumetulia, tuna enjoy, lakini kuna hewa. Ikikosekana hewa hapa ndani hatuwezi kukaa. Ila je, kwa macho tunaiona hiyo hewa? Ni very valuable. Tungeweza kuwa tunailipia hii hewa, labda kila mtu labda ununue lita 2 zako za hewa, unatembea nayo, ingekuwaje hapo? Lakini Mungu ni mjanja, akaweka hewa ya kutosha. Sasa hivi tunasumbuka maji Dar es Salaam. Maji yako pale pembeni pale. Alafu Dar es Salaam haina maji. Unajua kwa sababu gani? Watu hawasomi vitabu. Viongozi baadhi hawasomi nini? Vitabu. Nikuhakikishie kama watu wanasoma vitabu hapa maji tungekuwa nayo ya kutosha. Sijajua huku Makongo kama kuna changamoto ya maji. Sasa kule Ubungo kuna challenge hiyo sasa hivi. Ndio maana sasa hivi nimeomba nafasi, muda si mrefu naenda kupiga presentation baraza la mawaziri. Piga shule pale. Mama anajua atawaambia mawaziri wake wote kusoma vitabu lazima. Ya Mwigulu piga soma nondo. Utamsikia. Hey, kwa sababu kuna njia nyingi za kuweza kuwasaidia wananchi, mambo yote yameandikwa. Unaambiwa ukitaka kumficha Mwafrika jambo liandike. Sawa, sisi tuna tabia moja ya kusoma vitabu, sisi ni mashuleni tu kwa sababu ya mitihani. Na siku hizi hata shuleni hawasomi, wanasoma mapamphlet ya mtu mmoja anaitwa Nyambari Nyangwine. Anakukadirisha A C nini, alafu baada ya hapo basi imetoka.
Akija kazini mtu yuko shallow. Yaani anaonekana kabisa kwamba hana power yani. Hivi niwaambie miaka 10 ijayo, 15, hata operation ya hapa itabadilika sana. Mambo yanazidi kubadilika. Inawezekana wakasema hivi tunabakiza watu wanne tu sasa hivi Makongo. Mambo mengi yote tunafanya automation. Wewe jiulize sasa utakuwepo? Yaani sasa hivi akatangaza tunabakiza watu wangapi tu? Yaani wanne tu. Kuna issues teknolojia. Kwa mfano zamani benki, ukienda benki unakuta watu wengi. Lakini baada ya kuja ATM, mambo ya mobile banking, wafanyakazi wakapungua wengi sana. Yaani benki ukuta ina watu 20, sasa hivi watu wanne tu, watano wanabaki pale. Kwa hiyo jitengeneze uwe mtu mmoja very difficult to replace kwa mambo yako. Nani amekisoma hiki Think and Grow Rich? Kitabu kimefanywa utafiti kwa miaka 25. Mwandishi wake anaitwa Napoleon, huyo hapa. Wenzetu akitaka kufanya jambo anafanya jambo. Hiki kitabu kitakuwepo miaka nenda rudi. Hamna nchi duniani hakipo. Na hakuna machop top wale kwenye matop kwenye business wote wakina Mo hawa wote wamesoma hiki kitabu. Jana nilikuwa namsikiliza Mo kwenye video moja, anasema anashauri kwamba watu wasome vitabu. Anasema watu wengi wakienda kusoma hata kwenye mtandao wanatafuta tu vile vya kawaida sana, vile vya udaku udaku vile. Na ndio maana ukienda hata kwenye WhatsApp magrupu yenye vitu vya maana huwa yako kimya. Ila magrupu ya vitu vya ovyo ovyo message unakuta ziko ngapi? Elfu na elfu elfu ngapi? Ndio maana kwamba 98% inakuwa ni changamoto kuweza kutoka. The 2% wao wanafanya opposite na mambo yao. Wanaona kwamba kwa ngoja nisome kitabu kama hiki. Sasa unaweza kukuta wilaya nzima au tuseme mkoa mzima wa Dar es Salaam wanaosoma hiki kitabu ni wachache. Kwa hiyo ukisoma unakuwa na advantage. Juzi nilimpa jamaa yangu mmoja anaenda kwenye interview. Hapana wasiwasi sana. Yaani watu walikuwa wanatakiwa wachache, afu idadi ya watu walioomba ni wengi sana. Nikamwambia soma hiki kitabu. Wewe ingia kwenye ile interview kama vile nafasi ni ya kwako mwenyewe. Ingia na attitude, tabasamu, hakikisha kwamba unawasalimia watu, ile kazi kama ya kwako. Hayo alipoingia kwenye interview ana confidence na nini, akawasalimia, hana wasiwasi wa kupoteza ile kazi. Tunapoongea sasa hivi yule bwana ni HR kule Singida. Hebu pigeni makofi jamani, mpigie. Alichukua ushauri akaufanyia kazi.
Kazi.
Yaani ile yeye alikuwa na kazi nyingine, kwa hiyo akawa ameomba nafasi yenye mshahara mkubwa. Imebadilisha mshahara wake mara 4. Sasa kitabu amekinunua kwa shilingi ngapi? Umeona? Kwa hiyo kuna njia zingine tunaweza kuzitumia zikatusaidia. Utafutaji sio kulima tikiti peke yake jamani. Njia nyingine ni kujitengeneza wewe mwenyewe personal ili uweze kuwa na maamuzi mazuri, uweze kufanya decision, ujiamini, unapofanya mambo yako yanaenda. Kwa mfano ukiwakuta watu wawili, mmoja ana shoka ambalo liko butu kabisa, alafu mwingine shoka lake limenolewa, alafu wote wakapewa kukata mti. Nani atawahi kukata mti? Mwenye shoka lililonolewa. Kwa hiyo unaposoma vitabu ile brain yako unaifanya iko very sharp. Wakati wenzako wanalialia, yani wewe unaona kiurahisi, sasa ndio unaona fursa kabisa. Si ndio? Yeah. Kwa hiyo Napoleon humu ndani anakufundisha jinsi ya kuweza kufanya maamuzi, lakini pili anakufundisha jinsi gani ya kutengeneza team, how to have a very good team, strong team. Lakini pili anakufundisha jinsi gani ya kuwa na attitude ya ushindi. Unajua kuna attitude ya ushindi. Mara nyingi kila wakati kuna fursa zinakuja mbele yako. Kama hauna attitude ya ushindi, unakuwa unaziona kama ni kero. Kumbe hizo ndio fursa zenyewe zinakufuata kila siku. Na ndio maana hata maandiko matakatifu wala wanasoma soma, kuna mahali pameandikwa kwamba nilikuja ukaninyima maji, si ndio? Nilikuwa na njaa ukunipa nini? Chakula. Na watu wakawa na hoji, ni muda gani ulikuja nikakunyima nini? Chakula. Kumbe kuna opportunities zinajitokeza kwenye maisha, wewe ufanyeje? Uzione. Na Mungu huwezi kukutana naye barabarani. Unakutana na watu kama hivi. Mungu anatuma wajumbe wake. Inawezekana unapiga maombi sana, ndio maana tumekuja Makolo. Kuna mtu hapa anapiga maombi, kuna majibu yanatakiwa yatolewe leo hapa, si ndio? Kwa sababu Mungu ana njia nyingi za kupitia watu ili majibu yatolewe. Na wale wenye stress jamani, wenye wasiwasi, kuna kitabu cha kuondoa stress hiki hapa. How to stop worrying. Sawa jamani? How to stop worrying and start living. Yes. Unajua worry ni wasiwasi. Yaani mtu anakuwa na mashaka sana. Yaani kila kitu ni mashaka. Anajiuliza inakuwaje hapa? Matatizo nini? Yaani akili yake ni kwamba kama anaendesha gari yeye muda wote ameshika brake, tuachie. Hebu mwambie jirani yako achia brake.
Achia break.
Achia brake gari itoke, si ndio? Achia brake gari iende. Hiki kitabu kinafundisha pia umuhimu wa kuchukua siku moja moja kwenye maisha, usichukue siku nyingi. Leo ni tarehe ngapi?
31.
Hebu jitahidi sana tarehe 29 au 30 imeshapita.
31.
Tumia vizuri leo hii uweze kuwa the very best kwenye siku ya leo. Mpaka mziki huko. Na hiki kitabu pia kina stories 30 za watu ambao walishinda stress au walishinda worry. Kuna mtu mmoja anaitwa David Rockefeller. Mnamshawahi kumsikia? Rockefeller alikuwa tajiri sana miaka ya 60 huko. Very rich man. Lakini alipofikia miaka 50 Alikuwa ni mgonjwa, madokta akamwambia astaafu kazi yake aiache ili at least afya yake improve. Akapima mawazo, akaamua kweli akaretire. Aliporetire akaamua kuanza kutoa vitu, akawa mtu wa kutoa misaada na nini, akapona kabisa. Amekuja kufariki akiwa na miaka 93. Wakawa wanasema kwamba aliishi kwa miaka ya kukopa. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kubadilisha lifestyle ukajikuta kwamba maisha yako yanakuwa mazuri. Hakuna kitu kinachozeesha haraka kama stress. Ukitaka kuwa na ubongo wa kusahau, wewe endelekeza nini jamani? Utashangaa hata miguu ukipaka mafuta haing'ai. Kwa sababu nini? Stress. Sister, yako inang'aa, nafikiri tabasamu yako iko sawa. Yes. So my friends, huyu mwandishi anaitwa Dale Carnegie. Dale Carnegie anasema mimi nilizaliwa kwa ajili ya kuandika. Yaani kuna watu walizaliwa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuandika. Kwa hiyo ukialikwa kwenye harusi usipeleke vyombo, peleka kitabu. Kama ni vyombo mwambie akanunue mwenyewe Manzese. Ila wewe peleka zawadi ya nini? Kitabu. Ukisafiri nchi yoyote usisahau kwenda kuangalia bookshop. Tafuta kitabu wewe. Nyumbani kwako tengeneza shelf ya vitabu. Ukipata kitabu kizuri wewe weka pale. Utashangaa wewe uko kazini hapa watoto wamejisomea. Baada anasema mtoto fulani ni ana akili huyu. Mtoto fulani ni genius. Kumbe kuna kitu kinafanyika kwenye ile familia. Kuna watoto wanapata scholarship siku hizi. Wanapata scholarship, hulipi tena ada. Kumbe unafanya maandalizi, unamwandaa yule mtoto. Kulea mtoto ni project tena kubwa kweli kweli, sio ya mchezo. Na njia mojawapo inaweza kukusaidia ni kutafuta vitabu vizuri unakuwa unamchomekea mtoto. Na ndio maana wale wenye watoto wadogo tumewaletea vitabu vya story viko vichache. Na kitabu hiki kinasema Bedtime Stories. Hizi ni story 121 zinamsaidia mtoto kujua na Kiingereza kizuri, kujua stories mbalimbali, anakuwa na hekima akiwa bado mdogo. Hii inaitwa Bedtime, lakini hii hapa inaitwa Grandma Stories. Ziko story 121 ndani ya kitabu, na vile vile hivi vitabu vidogo vidogo of course ni vya kawaida tu hivi. Lengo ni kuwakuzia, yani hata kama ni mwaka mmoja wewe mpe achane chane, lakini wewe unachotaka ni kwamba ajenge tabia ya kupenda kusoma akiwa bado mdogo. Na hii ni bando la vitabu 12. Viko 12 vya story. Mtoto anasoma, anajiongeza maarifa. Na mwisho ni hiki kitabu kinachosema Retire Young, Retire Rich. Ni kitabu ambacho kinazungumza makundi manne ya watu. Kuna kundi la kwanza la watu ambao wana muda wa kutosha, tatizo hawana hela. Huyu mtu ukimwambia twende mahali fulani, anakuambia nakuja sasa hivi, ila andaa nauli. Andaa nauli. Tatizo yeye sio muda. Tatizo ni nini jamani? Hela. Alafu kuna kundi la pili, kuna watu ambao wana hela, tatizo hawana muda. Wako busy sana, ukiwatafuta labda kuchangia harusi watakuchangia, ila kuja sio rahisi. Na kuna kundi la tatu ambao unakuta muda hawana na hela hawana. Wako busy kweli, lakini pia ukiangalia kwenye account hamna nini? Hamna kitu. Hao wanaitwa busy for nothing. Alafu kuna kundi la nne unakuta kwamba watu wana muda na hela wanayo. Wewe unataka kundi lipi?
Muda na hela unayo, muda na hela anayo.
Na muda na hela, muda iwepo na hela iwepo. Sasa hilo ni kundi la wasomaji wa vitabu, ni kundi la watu wa mipango. Soma hiki kitabu, ni kitabu kizuri sana, kinasema Retire Young, Retire Rich, How to Get Rich and Stay Rich. Na mtu unaposema rich si tu hela peke yake. Unajua mtu mwingine ni tajiri wa maarifa. Mfalme Sulemani alikuwa ni tajiri si wa hela tu, alikuwa ni tajiri wa hekima. Watu walikuwa wanatoka sehemu za mbali kuomba ushauri kwa Sulemani. Na ndio maana Mungu alipomuuliza Sulemani, hivi nikupe nini Sulemani? Yaani Mungu alimpendezesha Sulemani, alimpendezesha Mungu. Mungu akamwambia Sulemani, nikupe nini? Alichagua nini Sulemani?
Kim.
Akachagua hekima. Na sasa Sulemani anasema nilipopata hekima nilipata kila kitu. Kwa mara nyingine tuna focus kwenye vitu ambavyo sio sahihi, na ndio maana stress inakuwa kubwa. Tu focus kwenye wisdom. Tusoma kama ni maandiko, kama ni Bible, kama ni Quran, pitia pitia maarifa. Kama ni kazini hapa, wewe ni nurse, hakikisha unajiendeleza, usifanye mazoea. Hata kuchoma sindano kuna skill nzuri zaidi. Au unasemaje? Yaani unaweza kuingia kwenye YouTube ukaangalia mbinu mpya, watu wanafanyaje. Kila kitu unachokiona hapa, mabadiliko ya dawa na nini, unajitengeneza uko vizuri. Wewe mtu wa maabara, hakikisha wewe ni kipanga kweli kweli, yani vipimo vikitoka maabara kweli viko makini. Unasema bwana, hiki kichwa yani. Kwa sababu majibu yakitoka maabara ambayo ni wrong, you are likely kwamba mkatoa matibabu ambayo sio sahihi, si ndio? Lakini yakitoka majibu sahihi kila wakati, mnawatibu watu, mnaweza kutengeneza jina kwamba bwana Makongo, yani ukienda ni kituo kidogo lakini watu wanapona. Na nikwambie Mungu huwa anabariki kila kazi nzuri unayofanya. Ukichukua mbegu ya nani, mbegu ya harage nikaiweka mezani hapa sasa hivi, nikarudi baada ya miaka 5, inawezekana nikaikuta mbegu haijaota, sio?
Ila nikitoa nikaweka kwenye udongo nikaimwagilia, baada ya muda inakuwa kama inaoza, lakini bado inaota. Ilikuwa ni harage moja, inakuwa maharage mengi. Kwa hiyo sisi hapa tunachokifanya tunapanda mbegu. Sisi tunapanda mbegu. Nani ana swali mpaka hapo sasa hivi?